Wazee katika group bana, mbele yako ni fundi mkubwa mwite Iwobi de Souza ama Final de Souza. Leo alikuwa na pambano lake kubwa kabisa ambao maneno yalikuwa mengi mtandaoni, majibizano yalikuwa mengi, lakini mwisho wa siku leo pambano limepigwa na mshindi Iwobi de Souza kashinda 2-1. Bana, Omari John kapotea 1-0, ila kwenye tege kaja kushinda 2, ina maana 2-1. Bana fundi, unazungumziaje pambano lako?
Well, pambano lilikuwa tough kwa sababu nilikuwa na ziara kama ya siku 10. Hii mechi hii ndio ilikuwa rasmi.
Sauti kidogo fundi.
Nasema pambano lilikuwa tough.
Ndiyo.
Tough kwa maana ya nilishacheza mechi hii ndio ilikuwa pambano ambayo ni rasmi. Kwa hiyo nilianza na mambo mengine, kwa mpinzani wangu akawa kila mechi anahudhuria na nikagua.
Yeah, hii ndo main card.
Lakini kwa bahati nzuri kuna vitu nilivitunza. Unaelewa? Namshukuru Mwenyezi Mungu nimeshinda. Tunamkumbusha tu Mbeya City kwamba unapomwomba Mwenyezi Mungu always usitegemee majibu yawe positive kwa upande wako.
Ndiyo. Ndiyo.
Unaona? Kwa hiyo kapambana akacheza ila asimalize maneno. Sio maliza maneno. Mimi nimetoka Dar.
Ndiyo.
Umeona, nimetoka Dar, nimekuja kwa ajili ya kucheza na yeye. Kwamba ilikuwa lazima yani either nimfunge au mechi iwe draw. Lakini asingeweza kunifunga. Kwa sababu mimi asubuhi nimepokea simu nyingi sana.
Sawa.
De Souza, tuvalishe nguo ndugu yangu. Mimi leo sifungwi, jamani sifungwi leo, sifungwi.
Ndiyo. Bana fundi, naona maneno yalikuwa mengi.
Ila kwa
Ulicheza game ya kwanza ukashinda 8, ya pili ukafungwa 2-1 na George, ya tatu ukafungwa tena 3-2 na Messi, ukaja tena ukashinda, ukaja ukapoteza. Bana, watu mtandaoni wakasema bana Iwobi bana hamna kitu, wengine wanasema Iwobi bana anatunza ngoma zake. Unazungumziaje kuhusu matukio haya ya kupoteza mechi?
unajua mimi nilichokosea kitu kimoja, nimekuja Morogoro tupu.
Ndiyo.
Unaelewa sio?
Ndiyo.
Tupu yani najua anakuja kucheza draft leisure. Ila watu wa Morogoro kiukweli, of course wanajitahidi ya watundu watundu. Wajeje yani wazito.
Ngoma anazijua.
Wazito. Wazito kinoma. Kwa next time nitajipanga vizuri.
Ndiyo.
Nitajipanga vizuri. Yaani nilikuja huku mweupe sana. Yaani ngoma ninazo lakini wenzangu walikuwa wazito.
Bana, leo naona hii siku umeinemu siku ya Iwobi de Souza. Kwa nini siku ya Iwobi de Souza?
Ushindi wangu ni ushindi wa watu wote.
Ndiyo.
Kwa sababu watu wengi sana walikuwa wanaumia. Hii kidogo itawafuta machozi. Niwaahidi tu wadau wangu waendelee kuniombea, waendelee kunikubali, wasivunjike moyo.
Kweli.
Kuna makubwa mengi yanakuja. Kuna mtoto alikuwa anaongea namtamani sana, kuna mtoto aitwa nani yule wa Zanzibar yule? Nungu yule.
Nungwi. Nungwi.
Nungu yeye, Nungu.
Bana, Nungwi wamemtamani na Iwobi de Souza.
Monster alikuja pale nikamfinya pale.
Ndiyo.
2-0. Tulikuwa mchezo 24. Sasa Nungu naona anaongea na shombo. Anaongea sana, kwa hiyo Nungu taa nyekundu ishakuwakia muda wote saa yote. Aidha mimi nije huko au wewe uje Manyanya.
Ndiyo. Bana, Iwobi ametangaza hali hatari kwa Nungwi. Bana, Nungwi watu wamekutamani. Bana fundi, labda kwa haraka haraka ziara yako ya Morogoro leo naona umemaliza. Unaizungumziaje labda watu wa Morogoro, mapokezi yao na kila kitu kiujumla?
Kwanza hali ya hewa ya huko kama ya kule, watu wa Morogoro wakarimu.
Ndiyo.
Nashukuru nimepata exposure, nimejua na watu.
Ndiyo.
Unaona? Lakini pia nimeweza kuji recognize kwamba mimi uwezo wangu ni uko wapi. Sababu wakati nilipokuwa Manyanya, sisi ni mafia, unajua zile. Lakini nimeona kuna sehemu na kwaya, nitakuwa nifanyia marekebisho, kwa siku nitasimama. Kwa sababu mimi na hao wakubwa tofauti yetu ni ndogo. Yaani tuseme tunazidiana kukagua tu, lakini uwezo ni ule ule tu.
Ndiyo. Bana, naona game zako kubwa naona kama zilikuwa mbili kiujumla. Japokuwa kuna game moja ulipoteza ile ya George, lakini kama nafikiri George ulikuwa umfahamu vizuri. Wakati unakuja huku ulikuwa unajua kuna Ladini na Mbeya City.
Na Mbeya City. Ni mechi ambayo ilikuwa hii ndio mnahitaji mechi ya Mbeya City kwamba ilikuwa mechi ya
Bana, Mbeya hii interregional.
interregional, kwamba hii ndio ilikuwa mechi ambayo mimi imenileta huko. Kwa hiyo kivyovyote vile hii mechi hii,
Hii ilikuwa interregional clash.
lakini nilikuwa najua kwamba Aladini mechi yake ni ngumu kuliko hii.
Ndio.
Japokuwa hii sasa hii ndio mechi ambayo watu walikuwa wanaitaka.
Hii ndio watu wengi walikuwa wanaitaka.
Unaona hata kamera nini, watu wadau walikuwa wengi, kila kitu. Tension ilikuwa kubwa.
Vipi pambano lako ambao ulipoteza kwa 3-0, au tamani ku revenge?
Ndugu yangu. Kwa kweli natamani nirudi nyumbani. Nyumbani.
Sizungumzii labda kwa hata kwa siku zingine, au tamani mechi hata revenge nayo.
Of course nitarudi wakati mwingine nije kucheza tena.
Kwa tuseme unamweka kipolo.
Lakini wakati huo ambao nitakuja sasa.
Itakuwa sio D'Souza huyu tena. Itakuwa mafia sana.
Ndio.
Yaani hakuna mtu ambaye atasuruta atatoa. Hakuna.
Bwana, kwa haraka haraka, mdhamini wa safari yako, umepewa safari ziara kuja Morogoro, umekaa huko almost wiki na siku kadhaa. Nafikiri kuna vitu vingi sana vimefanyika chini ya carpet. Unawazungumziaje watu wote ambao wamekusaidia kwa namna moja ama nyingine mpaka leo unakamilisha ziara yako na unatarajia kurudi?
Kama alivyosema Isaac kwamba unaweza ukajaliwa kipato.
Ndiyo.
Lakini kutoa ni jambo jingine.
Ndiyo.
Dokta ana moyo. Umeelewa? Kwa sababu unaweza.